Watatu.
Msamaria mwema aliweza kupita na kumsaidia mtu huyo. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la Samaritan Purse kuweza kusaidia watoto wetu hata leo wanatembea.
Mtazamaji, ni mchungaji ambaye anaendelea kutoa ibada baada ya kuwapokea watoto hawa watatu baada ya kufika hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro wa ndege wa KIA.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na wapendwa hawa Wasamaria mema kutoka Marekani. Ninakwenda kuomba sasa. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu unatenda miujiza. Uliweza kuwachukua wale wapendwa watoto wetu mbinguni, na hawa watatu ikakupendeza waishi. Na kwa sababu hiyo tunapenda kukushukuru leo kuweza kuwaona wakitembea na wakitupa matumaini kama wazazi. Tunakushukuru sana kwa kitendo hicho, Mungu wetu. Leo furaha yetu imekamilika. Tumekuwa tukiwaombea ili uweze kuendelea kuwaponya, na kweli umewaponya, wamerudi leo wakitembea. Tunashukuru sana shirika la Samaritan ambalo limefanya kazi kubwa sana, pamoja na wale ndugu zetu viongozi wetu wa nchi hii ya Tanzania kwa jitihada kubwa za kuweza kupanga na kuweka utaratibu huu ambao uliwawezesha watoto wetu kwenda katika nchi ya Amerika na kuweza kutibiwa, na pia kuweka utaratibu mzuri hata leo kuwapokea hapa kiwanjani. Tunakushukuru sana wageni wetu wote waliotoka Marekani na wale viongozi wetu, tunaomba wabariki, wasaidie Bwana, hasa ndugu yetu ambaye amekuwa sana mstari wa mbele, ndugu yetu Nyalandu, na pia waheshimiwa mkuu wa mkoa na pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Arusha kwa jitihada kubwa ambazo wamefanya, na pia Mheshimiwa Rais wetu na makamu wa rais na pia Bwana Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla wake, tunasema asante. Na pia hata wazazi ambao Bwana wamekuwa wakishughulika sana na kuombea watoto wao, na sisi wote tukiungana nao tunasema asante sasa kwamba Bwana utawabariki watoto hawa, wataendelea na masomo yao, pamoja na shule yao utaibariki, pamoja na walimu wao utawabariki. Asante kwa sababu wewe ni mwema, unayetenda matendo makuu. Leo hatutaacha kulitaja jina lako, hatutaacha kurudishia shukrani, tukisema asante kwa kazi nzuri uliyofanya. Jina lako litukuzwe. Tunaomba sasa katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Asante, amen.
Naam, ni mchungaji huyo,
Tafadhali makofi mengi kwa Baba Askofu, na baada ya hapo tumwalike Mheshimiwa Sheikh wa mkoa.
ni baba askofu ambaye alikuwa akitoa maneno ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa kuwaponya watoto hawa watatu ambao walikwenda kule nchini Marekani na wameishi huko kwa miezi mitatu wakiwa wanapatiwa matibabu.
Tafadhali karibu baba, uje utuongoze kwa ajili ya dua ili tuweze kuendelea na ratiba yetu. Wapi makofi jamani, mwape mna appreciate kila hatua tunayoomba. Karibu.
Sasa hivi tumsikilize shehe anaenda kutoa dua kwa ajili ya watoto hawa.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwanza kutuwezesha kutupa afya hii, lakini tunakushukuru kwa kuweza kuwajalia vijana wetu ambaye walipata matatizo. Mungu ukapitisha rehema zako na sasa vijana hawa wamepona. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wajalie vijana hawa uwape umri ulio mzuri na wakinge na mabalaa yasiwapate mabalaa yoyote pamoja na wazazi wao. Mungu tunakuomba wale wote ambaye wameshiriki katika jambo hili, serikali pamoja na wadau mbalimbali ambao waliguswa kushughulika na vijana hawa, Mwenyezi Mungu vile vile wazidishie moyo wa upendo na wajalie kile yaliyo mazuri katika maisha yao na vile ambavyo wamevitumia katika swala hili. Mwenyezi Mungu wape badala. Mwenyezi Mungu tunakuomba uijalie na serikali yetu kwa mapenzi haya ya watu wake kuhakikisha kwamba vijana hao wanapelekwa hospitali kubwa mpaka wamepona. Mwenyezi Mungu ijalie serikali hii baraka na utukufu wako udumu ya Rabbal Alamin. Amin.
Naam, ni shehe huyo akitoa dua kwa ajili ya shukrani ya Mwenyezi Mungu kujalia watoto wao kurejea hapa Tanzania wakiwa salama salimini kutoka kule nchini Marekani.
Tafadhali piga makofi kwa ajili ya shehe wetu wa mkoa. Wageni wote ambao mpo mahali hapa, mabibi na mabwana, baada ya kupata sala pamoja na dua, sasa ni wakati wa kuweza kuimba nyimbo za taifa, nyimbo ya taifa ya Tanzania na nyimbo ya taifa ya nchi ya Marekani.
Sala na dua ndio hizo zimepita. Sasa hivi tunakwenda kusikiliza nyimbo ya taifa.
Na hizi nyimbo zitaongozwa na waimbaji wa nyimbo za Injili, ambapo tunaye mwanadada Angel Benard, yeye atatuongoza kwenye nyimbo ya taifa ya Tanzania, alafu tunaye Neema Sika atatuongoza kwenye nyimbo ya taifa ya Marekani. Tutasimama kwa heshima ya nyimbo za taifa Tafadhali popote pale ulipo usimame wakati Angel Benard utatuongoza kuimba nyimbo ya taifa ya Tanzania ambayo wote tunaijua na sote tutaimba kwa pamoja.
Naam, sasa hivi nyimbo za taifa zinakwenda kuimba, ikianza nyimbo ya taifa ya Tanzania na baadaye nyimbo ya taifa ya Marekani.
Tafadhali karibu sana Angel Benard utuongoze.
Tusikilize.
Makofi mengi kwa ajili ya nyimbo ya taifa ya Tanzania.
Na mtazamaji wa TBC1, Angel Benard mwanamuziki wa nyimbo za Injili akiwaongoza watu kuimba nyimbo ya taifa ya Tanzania.
Mabibi na mabwana, kama ambavyo tumeshiriki kuimba nyimbo hii ya taifa ya Tanzania, tushirikiane hivyo hivyo kuimba nyimbo ya taifa ya Marekani.
Sasa hivi inafuata nyimbo ya taifa ya Marekani, na msema chochote wa leo Masanja anasema tushirikiane pia kama tulivyoshirikiana kuimba nyimbo ya taifa ya Tanzania, basi tushirikiane na kuimba nyimbo ya taifa ya Marekani.
Twende kwenye nyimbo ya taifa ya Marekani, na studio utatuanzishia hiyo nyimbo.
Tusikilize.
Ya taifa ya Marekani imekwisha malizika hivi sasa.
Ulioimba hii nyimbo, haleluya. Yes, na unaona nimependa vizuri ambavyo tumeweza kushiriki na nimependa sana ambavyo kumbe wengi mnajua wanafunzi, Mungu awabariki sana.
Nyimbo za taifa za mataifa haya mawili, Tanzania na Marekani, ndo zimetoka kuimbwa.
Sasa baada ya nyimbo hizi tafadhali nilikuwa naomba mchukue nafasi ya seated please. Na baada ya hapa sasa tutataka tumkaribishe Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ambaye kila mmoja anajua vile ambavyo amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha leo tunakuwepo mahali hapa.
Tusikilize kinachofuata.
Ninajua kabisa mheshimiwa kuna wakati alipata likizo ya kufanya kazi zake na akawa anarani kwenye social media, kwenye TV station, kwenye radio na kwenye maombi kuhakikisha siku ya leo inafika nasi tunakutana mahali hapa. Tafadhali Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, karibu mahali hapa. Makofi kwake.
Mtazamaji wa TBC1, sasa hivi anakwenda kuzungumza Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, mbunge huyu, tumsikilize.
Kwa minajili ya shughuli ya leo, naomba nichukue nafasi hii kabla kabisa ya kuja kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa, ambayo itifaki ile itaongozwa na mkoa kwa maana ya kumtambulisha, niseme maneno machache. Moja, tutakuwa na dakika chache ambazo zitaongozwa na utumbuizaji au uimbaji maalum ambao umeandaliwa maalum kwa ajili ya Sadia, Wilson na Doreen. Na kutoka Jamhuri ya Watu wa Kenya si mwingine ni Mercy Masika. Wakati ule ule kutoka Tanzania atashiriki mpendwa wetu na dada yetu Angel Bernard. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu wawili hawa wamejitolea kuja kufanya kazi hii kwa heshima ya siku ya leo. Naomba vile vile kipekee ni mtaje fundi mkuu wa mitambo Jedi, ambaye ni mtaalamu kutoka Dar es Salaam, aliweza kutuandalia mitambo yote ambayo tunaiona hapa. Lakini niwashukuru sana Aqua Sounds na mkurugenzi mkuu wa Aqua Sounds na kuona kwa kazi kubwa sana walioifanya, na mziki wote wa Aqua Sounds wameutoa bure kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hafla ya leo inafanikiwa. Kipekee nimshukuru sana Asteria akishirikiana na Masanja mkandamizaji, ambao na wao wamejitolea bure kuja kuhamasisha hafla ya siku ya leo. Naomba niseme asanteni sana. Tuna kikundi maalum ambacho wanaimba pamoja wenyewe, lakini wanaimba pamoja na Mercy Masika, wanaimba pamoja na Angel Bernard, kikundi cha The Shangwe Voices kutoka katika jiji la Arusha. Naomba wapeni makofi hata kabla hawajaanza shughuli yao. Nawashukuru sana. Naomba nichukue nafasi hii, lakini sio kwa umuhimu, ni washukuru wanahabari wote wa Tanzania. Media houses zote ziko hapa, lakini mmekuwa kuanzia mwanzo wa habari hii mpaka leo. Kazi yenu si bure, na wananchi kwa sala zao na dua zao tumeona watoto wetu wanawarejea. Na washukuru sana media houses zote za Tanzania, na naomba niseme tunayo Fox News kutoka Marekani miongoni mwetu. Naomba niseme vile vile serikali ya China imetuma CCTV China kwa ajili ya kuchukua habari ya siku ya leo, pamoja na vyombo vya habari vingine vilivyopo katika social media platforms. Wote kwa ujumla wenu, naomba niwashukuru waliojitolea, naomba niwashukuru na nimkaribishe sasa MC ili tuweze kusikiliza kile kilichoandaliwa kabla ya itifaki ya taifa kuchukua nafasi yake.
Naam, mtazamaji unaendelea kutazama matangazo moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro KIA hapa mkoani Kilimanjaro, na tayari wale watoto wetu watatu wameshawasili na wameshatoka katika ndege, wamekaa wakiwa na nyuso ambazo zinafurahi.
Asante sana. Piga makofi kwa ajili ya mheshimiwa tafadhali. Alafu jamani, mabibi na mabwana, tukiomba makofi afadhali wanyamaze ambao hawasikii Kiswahili. When I say Kiswahili tupige makofi na
Kwa hiyo wamekaa hapa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, watu wana nyuso za furaha na
piga makofi Mheshimiwa Lazaro Nyalandu tafadhali. Dakika hizi ninaomba watu wa media tafadhali tugeukie pale kwenye ile stage na watu wote tuangalie kile kinaendelea pale.
watu mbalimbali wamefika hapa, viongozi wa chama na serikali pamoja na
Tunao waimbaji wa kimataifa ambao wako hapa kwa ajili ya kusapoti tukio hili. Mmoja anaitwa Angel Bernard na mwingine anaitwa mtoto wa mzee Masika, wako in the house na leo wanaenda kutuhudumia mahali hapa.
viongozi wa ulinzi na usalama wako hapa kwa ajili ya kuwafanya watoto hao wajisikie vizuri na kwamba wajisikie taifa lilikuwa likiwaombea.
Tafadhali naomba macho yetu yageukie pale, lakini nina hakika hapa waliopo hapa watoto huku wanapaswa kuona.
Ni manusura watatu kati ya wale wengine ambao Mungu ilimpendeza wakatangulia kule kwenye haki.
Kwa hiyo wadogo zetu wanafunzi, mnaweza kugawanyika kama bahari ya Shamu, wengine upande huu, wengine upande huu, ili hapa sasa pawe macho.
Ajali ya Lucky Vincent iligharimu maisha ya wanafunzi 32 wa shule hii ya Lucky Vincent, walimu wawili pamoja na dereva mmoja.
Lakini pia wakina Sadia Wilson pamoja na Doreen wamesema Masanja, tuone vizuri. Kwa hiyo labda tuweke hivi pia hapo huko na huko.
Kwa hiyo ni maisha ya
Unajua tunamshukuru Mungu kwa ajili ya